Fahamu kwamba jana kulikuwa na clip ambayo imerushwa katika mitandao ya kijamii. Clip hiyo ilimuonesha dereva wa Super Feo akiyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Ilikuwa ni sehemu ya mlima Kitonga. Mamlaka kwa ufupi imesikitishwa sana na kitendo na tabia ambayo alionyesha dereva huyo, na hivi sasa imewasiliana na vyombo husika na hatimaye tumeweza kumpata, na mpaka sasa hivi tunaendelea naye kufanya naye mahojiano. Tanzania tumekuwa tukikabiliwa na janga kubwa la ajali na hivi majuzi tu kama mnavyokumbuka kulikuwa na ajali nyingi, lakini kubwa ya zote ilitokea kule Nzega. Kwa hiyo ajali hiyo iligharimu maisha ya watu 18 na wengine kadhaa walijeruhiwa pamoja na uharibifu wa mali. Sasa tunaenda kukumbana na madereva wa aina hiyo. Kwa kifupi, mamlaka haijaridhishwa na tabia ya mwenendo wa dereva huyo, na tumekutana na wenzetu wa kikosi cha usalama barabarani ili huyu dereva tumhoji kwanza, tujue nini kiini cha kuwa na tabia hiyo, ili iwe mfano kwa madereva wengine kwa kumchukulia hatua ambazo zinastahili. Kuwapongeza sana wenzetu wa Jeshi la Polisi, hususan kikosi cha usalama barabarani kwa kutoa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kwamba usalama wa abiria na mali zao unakuwa mzuri kabisa. Mfano wa kitendo hiki kama leo ni tumewasiliana na wenzetu mara moja na tukaweza kuwachukulia hatua huyu dereva bila kupoteza muda. Kama mamlaka tunakemea sana kitendo cha uendeshaji wa hatarishi kama alivyofanya dereva huyu anaitwa Geoffrey, maeneo hatarishi kabisa ya mlima Kitonga. Mamlaka kwa kweli inalani kwa nguvu zote kitendo kilichofanywa na dereva huyu, na inatoa wito kwa madereva wengine kutokuwa na tabia kama ambavyo amefanya huyu dereva ya kuendesha mwenendo hatarishi. Mamlaka itasimama kidete kabisa na haitasita kuchukua hatua kali zaidi kwa madereva wa jinsi hii, hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Katika mahojiano dereva anakiri kutenda kosa, lakini anakiri kutenda kosa baada utetezi wake unaeleza kwamba kulikuwa gari imeharibika. Ni kweli jana pale Kitonga kuna magari yalikuwa yamekufa, magari matatu almost. Katika magari matatu walikuwepo askari waliokuwa wakicontrol magari katika eneo hilo. Baada ya kuwahoji askari waliohusika katika kucontrol magari eneo hilo, askari wanakiri kweli magari yaliharibika, lakini kuharibika kwa magari hakukumfanya dereva wa aina yoyote kukiuka sheria. Dereva huyu baada ya kufanya mahojiano naye anasema aliruhusiwa, aliitwa na dereva mwenzie, dereva wa pili aliyekuwa co-driver katika hiyo basi, aitwaye Hasani Robert Mchopa, kwamba baada ya kukuta kuna foleni, dereva mwenzie aliteremka akaenda kuangalia kilichotokea mbele, na baada ya kukuta kuna upenyo akamwita aende. Huo ndio utetezi wake. Kwa kuwa tunatafuta kutenda haki, tumemtafuta dereva mwenzie, tumefanya mahojiano naye, ambaye jibu lake la mwisho amesema anayekaa kwenye steering ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo yeye kama aliona hatari alipaswa kuwa na tahadhari ya ziada na sio kufuata kila anachoelezwa na dereva mwingine. Kwa maneno mengine, dereva huyu Bwana Geoffrey Ferdinand Salila amekosa defensive driving skills, dhana ile ya udereva wa kujihami, mbinu za udereva wa kujihami amekosa na kuwa hatari kwa watumiaji wengine wa barabara. Kitendo alichofanya cha kuyapita magari mengine kwenye kona mahali asipotizama mbele kuna nini ni hatarishi, na kwa kuwa ni hatarishi ni makosa, na kwa kuwa ni makosa anastahili adhabu. Atapata adhabu kulingana na uzito wa kosa alilolifanya. Nitoe wito kwa madereva wengine wote, Mlima Kitonga na milima mingine yote Tanzania hii na mahali pengine popote katika barabara za Tanzania, barabara za umma, madereva wote wanapaswa kuzingatia sheria. Zingatia sheria, haraka haraka haina baraka, kwa kuwa maisha yanapoondoka hayawezi kurejeshwa tena. Kwa kuzingatia sheria kifungu cha 50 kinachotutaka unapotaka kuyapita magari ufanye nini. Kifungu cha 51 kinatuambia mwendo kasi uweje. Dereva yeyote ambaye hataheshimu sheria hatuna nafasi naye, na kwa kuwa hatuna nafasi naye Tunasema tutachukua hatua, wazungu wanasema accordingly, tutachukua hatua ipasavyo ili kuona tabia hii ya madereva kuhatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara, hususan abiria wanaokuwa nao kwenye magari inakoma. Niseme wazi, sasa hivi tunaendelea na zoezi la uhakiki wa leseni. Tulitangaza muda kuanzia mwezi wa 3, zoezi limekwisha tarehe 31 mwezi wa 10, na sasa wakati wowote ule kwa madereva wote wasiohakiki leseni zao tutaanza kufanya operation. Tukikukuta una leseni madaraja C na E, tutayafuta hayo madaraja kama haukuwahi kupita kuyahakiki. Lengo la kuhakiki leseni ni kuona ulifuata taratibu zile za msingi kupata leseni, uliingia darasani ukasoma, ukatahiniwa, ukafuzu na ukapata leseni stahiki kulingana na elimu uliyoipata. Tutachukua hatua kwa wale tutakaowakamata wakiwa wana leseni ambazo hawajazihakiki kwa hiari yao wao wenyewe. Muda tunajua umeshapita, jitokeze kuhakiki leseni yako, lakini hakikisha unajisajili katika mfumo wa LATRA kuhakikisha kwamba unapotoka hapa tunakutambua, dereva aliondoka na gari ya kampuni fulani, basi namba fulani, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Nikiingia kwenye system nikutambue. Utambuzi huu utaupata kupitia usajili unaofanywa LATRA. Lengo ni kudhibiti na kuondosha hizi ajali. Wakati mwingine tunawalinda ninyi wenyewe, kwa sababu kesho na kesho kutwa likitokea la kutokea, tutakupigania haki yako ipate kutoka kwa mmiliki wa kampuni. Lakini basi faida za huu mfumo ninyi mna ignore, hamujui. Mfumo una faida sana kwa sababu unakulinda wewe mwenyewe. Sasa dereva, usidhani kwamba serikali inapofanya jambo inafanya kwa lengo la kukuumiza. Kusudi sio kukuumiza wewe dereva. Kusudi ni kulinda maslahi yako, kukujenga wewe na kuhakikisha unakuwa salama unapotumia barabara.
Kwanza mimi nakiri kufanya kosa na wasi madereva wenzangu, madereva wote wa Tanzania ambao hasa tunaendesha, tunabeba abiria, tunabeba roho za watu, tuchukue tahadhari maeneo yote hatarishi ambayo unahisi ukipita sio salama, ili kulinda maisha ya abiria wetu na mali zao. Na wasi madereva kwa kweli, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tuwe makini sana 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 sana. Ajali zimeshakuwa nyingi, kwa hiyo tuchukue tahadhari. Lakini pia na wasi madereva wenzangu kwenda trafiki kuhakiki leseni zao. Pili, kuja LATRA kwa ajili ya kujisajili ili kuthibitisha kama wao ni madereva waliosajiliwa. Lakini pia na wasi madereva pia kutokuwa na haraka barabarani. Kutokuwa na haraka na barabarani, kama kukuta kuna foleni ni kuvumilia kwenda taratibu, kutoku overtake ovyo ili kuwa salama na abiria pamoja na mali zao.